Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu mpenzi msikilizaji popote pale ulipo unapofuatilia kipindi hichi maalum kabisa, kipindi cha Commanding Monthly Prayer. Ni kipindi maalum kwa ajili ya kuatamia, ya kuyasemesha malango ya mwezi, na kwa jinsi hiyo tunajua ya kwamba Mungu atatupa ushindi katika mwezi huu. Sijui umejipangaje, sijui umejiandaaje na mwezi huu mpya kabisa wa Agosti 2024. Kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa 38 mstari wa 12, maandiko yanasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku ilipoanza? Lakini kipekee kwenye maombi haya ya mwezi tunaweza kusema, je, umeiamuru siku ya kwanza tangu mwezi ulipoanza? Na tunapata nafasi ya kuatamia, tunapata nafasi ya kuomba na kusemesha malango ya mwezi. Kipekee kabisa leo hii tumeingia mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa Agosti. Ni kupongeze sana na kubariki kwa Mungu kukupa kibali na neema cha kuingia mwezi wa nane. Namba nane kibibilia, namba nane kibibilia ina maana nyingi, lakini maana mojawapo kibibilia ni kwa habari ya mwanzo mpya, ni kwa habari ya new beginning, ni kwa habari ya a fresh start, mwanzo mpya. Na ninataka nitangaze rasmi ya kwamba katika mwezi huu wa nane, katika mwaka wa Bwana 2024, ni mwezi wetu wa mwanzo mpya. Mungu akupe mwanzo mpya katika mwezi huu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na iwe kwako katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 43 mstari wa 18 na wa 19 itakuwa ni mistari itakayotuongoza katika maombi haya ya kusemesha malango ya mwezi. Kitabu kile cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 18 na wa 19. Maandiko yanasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya sasa, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua? Nitafanya njia hata jangwani, mito ya maji nyikani. Nitafanya njia hata jangwani, mito ya maji nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ya kwamba yako mambo ambayo Mungu amekuwezesha, umetembea nayo tokea ile Januari mpaka miezi 7 imetamatika, na sasa tuko kwenye mwezi wa 8. Yaani najua ziko baraka ambazo umeziona katika mwaka huu na katika miezi 7 iliyotangulia, lakini Biblia inasema yako mambo Mungu atatenda neno jipya tena katika mwezi huu. Mungu atatenda neno jipya tena. Inawezekana umeziona baraka, lakini nataka nikwambie ziko baraka mpya katika mwezi huu wa 8. Inawezekana umeziona fursa, lakini nataka nikwambie ziko fursa kubwa katika mwezi huu wa 8 tena mpya. Inawezekana umekutana na watu ambao wamekuwa baraka, lakini nataka nikwambie wako watu wapya ambao watakuwa baraka kwako pia kwenye mwezi huu wa 8. Na mimi nataka tukaombe kwa pamoja. Ninataka ukafungue moyo wako. Mimi sijui ndani yako unataka Mungu akufanyie jambo gani jipya. Uko upako wa mambo mapya, uko upako wa kuanza vitu vipya, wa kukutana na watu wapya, wa kuanza miradi mipya. Iko hiyo neema, na mimi ninakuombea katika jina la Yesu. Lakini pia inawezekana nafsi yako imeinama, inawezekana roho yako imechoka, inawezekana mwili wako umechoka. Ninakuombea katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo. Mungu akupe kuuishwa nafsi yako, Mungu akupe kuuishwa roho yako, Mungu akupe kuuishwa mwili wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni neema iliyoje Bwana kutukusanya, kutuleta katika uwepo wako na katika madhabahu hii, katika maombi haya maalum ya kusemesha malango ya mwezi wa 8. Liinuliwe na libarikiwe jina Lako. Sante kwa ajili ya mwezi huu, sante kwa safari ya miezi 7 uliotuchukua katika mwaka huu. E Bwana, tumeona mkono wako, tumeziona baraka zako, umetusaidia katika mengi e Bwana, umetuvusha katika mengi e Bwana, na sasa tuko katika malango haya Baba, mioyo yetu ina shukrani, mioyo yetu ina shukrani. Sante kwa ajili ya neno uliloliachilia ndani yetu, ya kwamba utachipusha, ya kwamba utatenda neno jipya Baba, katika jina la Yesu. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu. Tenda neno jipya Bwana katika mwezi huu wa 8, katika siku zote za mwezi huu wa 8, katika jina la Yesu Kristo. Achilia kitu kipya ndani yetu, uisha roho zetu zilizochoka, uisha miili yetu iliyochoka, uisha nafsi zetu zilizochoka kwa sababu ya vita tulivyokutana navyo, kwa sababu ya upinzani tuliokutana nao, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu e Bwana uwe pamoja nasi, mkono wako wenye nguvu e Bwana utusaidie na kutuwezesha. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba juu ya roho ya mtu mmoja ambaye Bwana imechoka. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo uishe kwa upya. Ninaomba nafsi ya mtu mmoja ambaye imekata tamaa katika jina la Yesu Kristo, katikati ya baraka za mwezi huu, ninaomba uishe nafsi yake na kuipa mwanzo mpya. Ninaomba juu ya mwili wa mtu mmoja ambao e Bwana umechoka, ambaye Bwana umekuwa na magonjwa. Mungu, katika jina la Yesu, uponyaji wako upite, neema yako ipite ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao ni wagonjwa, ninakusihi e Bwana kwa ajili yao, kwa ajili ya mwezi huu. Wengine wako vitandani, wengine wanatembea lakini wako kwenye dozi, wengine wanasubiri operation zao, wengine wako mahospitali. Mungu, katika jina la Yesu, neema yako inayoponya iwe pamoja nao, iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba e Bwana juu ya maono, juu ya mipango ya watoto wako, wafungulie macho yao, waone maono mapya, waone mipango mipya katika jina la Yesu Kristo. Wafanikishe e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Huyo ambaye amekosa cha kufanya, fungua macho yake, macho yake yaone fursa mpya, macho yake yaone mipango mipya. Oh, rapa karabasiki, inawezekana hiyo mipango amejaribu kuitekeleza imeshindikana. Mungu, katika jina la Yesu, mfunulie mipango mipya ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu. Wengine wanatembea katika huzuni, wengine wanatembea katika majonzi. Ninakusihi e Bwana, kwa baraka za mwezi huu, kwa baraka za mwezi huu, ninaomba katika jina la Yesu, mwanzo mpya ndani yao, mwanzo mpya ndani yao, furaha na amani liwe fungu lao, furaha na amani liwe fungu lao. Imeandikwa, furaha za Bwana ni nguvu zangu, sawa sawa na kile kitabu cha Nehemia mlango wa 8 mstari wa 10. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba katika mwezi huu furaha za Bwana iwe ndani yako, amani ya Kristo iwe nyingi ndani yako katika jina la Yesu. Haijalishi mazingira ulio nayo, amani ya Kristo iwe nyingi, furaha ya Bwana iwe nyingi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakuombea katika jina la Yesu, katika upako wa mwanzo mpya. Oh, ukazae matunda mema, ukazae faida, ukazae faida. Wale walioko kwenye masomo wakafaulu katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu. Wale walioko makazini, oh, Mungu awape kupanda, Mungu awape kuinuliwa, Mungu awape kukumbukwa katika mwezi huu katika jina la Yesu. Nyinyi ambao mna mikataba, oh, ninawaombea katika jina la Yesu, upewe mkataba mpya katika jina la Yesu, upewe kitu kipya katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba ulinzi wako. Imeandikwa ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu ya watoto wako haitafanikiwa. Ninatangaza katika mwanzo huu isiwepo silaha itakayofanikiwa katika jina la Yesu. Ninawabariki watoto wako, ninawaweka wakfu watoto wako, tunayatamia malango ya mwezi Agosti katika jina la Yesu Kristo. Yabebe baraka zako, yabebe neema yako, yabebe kibali chako, wafanikishe watoto wako. Ninatangaza mwanzo mpya kwenye kila wanachopitia katika jina la Yesu Kristo. Kibali kipya, kuinuliwa kupya katika jina la Yesu. Sifa na heshima ni za kwako, liinuliwe na libarikiwe jina lako katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen, Amen. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kumbuka kuiachilia malango haya mbele za Bwana, lakini ikiwa una sadaka unaweza kusoma maelekezo hapo na utakuwa tumepokea sadaka yako na Mungu atakubariki.